Tumeshasahau kama hatujafuzu robo final. Tumeshasahau, yani sio shida zetu tena. Tumeshakubali, yes, mwaka huu hatukuwa vizuri, na tumesema ama niliwahi kusema kwamba laiti ligi ya mabingwa ingeanza hivi sasa, Simba Sports Club sio tu angeenda robo finali, lakini tungeshinda mechi zetu zote sita, yaani tungeondoka na alama 18 kwa Simba hii hapa hivi Kwenye kundi hili hili tukianza upya hivi sasa tungeondoka na alama 18, tungemfunga kila mtu nyumbani kwake na tungemfunga kila mtu Benjamin Mkapa.
Kwenye kundi hili.
Simba hii ambayo imeimarika hivi sasa. Bahati mbaya ndo hivyo, tumechelewa kufanya haya mabadiliko. Wakati mwingine ni lazima uanguke ili ujifunze. Mwaka huu kwetu umekuwa ni mwaka wa kuanguka, tunajifunza na hatuumii, kwa sababu timu tuliyokuwa nayo hivi sasa inatupa matumaini ya kwamba msimu unaokuja, na kimsingi sisi tumeshaanza maandalizi ya Champions League kwa msimu unaokuja.
Umeanza maandalizi?
Tumeanza maandalizi ya Champions League kwa msimu unaokuja.
Na target katika maandalizi hayo ni target gani kwa msimu unaokuja?
Malengo tutaambiana, lakini tayari maandalizi tumeshaanza.
Ni kwa mapema sana.
Ya mapema sana. Sisi ni timu kubwa. Ni timu ya tano kwa ubora barani Afrika. Hapa ninapozungumza nanyi, mimi sinaangaliaga AFCON kwa mfano. Mfano AFCON inaanza alafu giant kama Senegal inatolewa, si lazima usikitike. Si ni hivyo bwana? Sasa ndivyo ilivyo Simba Sports Club. Kutolewa hatua ya makundi, Afrika nzima imesikitika. Simba kutolewa hatua. Yeah!
Na hiyo haitawazuia
Simba Afrika nzima imeumia. Afrika nzima inalia machozi ya kujaza bahari tano za Afrika kwa Simba kutolewa hatua ya makundi. Sasa hatuwezi kuliacha hivi, ndio maana tumeshaanza maandalizi mapema ya Champions League ya msimu ujao, ili twende tukarejeshe heshima yetu na twende tukafanye vizuri. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kujifunza, ni mwaka wetu wa kukosea, ni mwaka wetu wa kujirekebisha kutokana na makosa tuliyofanya. Msimu unaokuja twende tukawe bora zaidi.
Ahmed, gari ikiwa inatembea ukionyesha taa nyekundu inamaanisha pisha mbele, kushakuwa kubaya. Inawezekana na hii ni taa nyekundu Simba mmewasha kwenye ligi.
Yeah, exactly. Kwenye ligi huku ndiko ambako tumewekeza nguvu zetu kubwa. Hatuna kingine cha kupigania zaidi ya mashindano mawili ambayo yako mbele yetu na moja ambalo litakuja mwezi wa 4 kwa maana ya nini ile muungano. Lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni ligi kuu ya NBC.